Kuonyesha sasa upweke wa huku South Africa. Yaani huku kila kitu kiweze kukaa sawa, ila kuna sehemu moja tu ndo inakuwa inakufanya unakuwa mpweke, kuishi peke yako nyumbani. Yaani sio kuishi peke yako, yaani huku kila mtu na mambo yake. Hamna eti sijui niende kwa Juma, sijui niende kwa nani, sijui niende maskani, haiwezekani. Picha zinaanza kwanza, lazima utoke na password. Utoke na password. Umeona sasa, huku ndo mtaani kwetu. Milima kule kama kawaida. Mitaa yote iko hivi na lami, sio kama eti mtaa huu na lami ule hauna, ule sijui uko hivi. Mitaa yote imetengenezwa vizuri, miundombinu imenyooka, haina mbambamba. Town pale Vodacom pale pale ndo town pale. Kwa hiyo nikinyoosha hivi nikienda pale chini naenda mjini. Yeah. Wenzetu mazingira wameyapangilia vizuri kabisa. Kamlima kamtaa kameisha. Kwa hiyo huu mtaa huku juu hautoki, unaishia hapo, na mitaa yote iko hivyo hivyo, inaenda mpaka juu alafu hautoki tena. Kwa hiyo unaishia huko chini, kwenda barabarani. Huwezi ukakuta eti kuna mabodaboda amepaki, sijui kuna nini. Kwa hiyo muda mwingi unakuwa zako ndani tu, mpweke, uko mwenyewe, hamna maskani, hamna nini. Kila mtu ana mishemishe zake. Huna kazi ya kufanya, tafuta shughuli ya kufanya. Yaani ndio hizo ukienda kushinda maskani ndio huko sasa utapewa madili ya wizi, kwenda kuiba. Na nyumba ambazo wanakuja kuiba ndio kama hizi huku. Unaona wenzetu walivyojenga nyumba zao. Huwezi ukakuta mtu nyumba yake kaijenga na maframe mbele. Wabongo ndo nyumba zetu tunavyojenga, kila nyumba ina frame mbele, kila nyumba ina frame mbele. Hizi zilizofungwa sio maframe hayo, hizo ni geti tu za watu kuhifadhi magari, kwa sababu huku magari watu wanaweka kwa ndani. Umeona? Sasa usije ukachukulia eti nikija South Africa au nikija sijui nikienda nchi za watu nitakuwa nashinda maskani, sijui nitashinda wapi. Hamna. Una shughuli ya kufanya ofisini, shinda ndani. Ukienda kuchilichili mtaani huko maskani wapi, ndio mwisho wa siku sasa unabebwa na polisi. Mwisho wa picha sasa, maana ukishinda maskani lazima polisi watakuja. Na huku magari ya polisi yanapita 24/7 hours. Sio kama huko nyumbani eti polisi mpaka apigiwe simu, sijui kitakwenda kumkamata mtu mpaka aambiwe tukatafutia RB, sijui huko hamna hiyo. Huko mjomba, hata shoga akinyosha kidole tu, yaani umemnyosha kidole shoga ile, sijui umemsema labda au choko sijui nini, umemuinsult, ai ai ai, anampigia simu polisi. Yaani tena sio kumpigia simu, anaweza akamuona polisi kapita na gari lake, akamsimamisha. Huyu kaniongelea shiti, kani insult, umeenda jela. Huku mwanamke apigwi, mwanamke huku asemwi, mtoto mwenyewe mpigi. Kila mtu na mishemishe zake. Wewe una kazi ya kumwambia tu mtoto wako wewe wewe nitakuchapa, lakini kumpiga haiwezekani. Kwa hiyo wenzetu mazingira yao ndo kama haya. Naweza kwenda hadi kule chini kutembea, lakini sasa saa hizi na kazi zangu na mimi, si unajua mtu wa serikali. Watu wa serikali bado tunakuwaga busy tu serikali, yani serikali ya kichwa, sio serikali hizo ambazo mnazijua wenyewe mkawia bongo kwanza, oh sijui nini hii, a. Serikali za kichwani hapa, mtu wa serikali ya kichwa changu. Kwa hiyo tuache kujenga jenga manyumba yetu Tanzania na kuweka maframe mbele. Ona mtaa ulivyopoa, mtaa umetulia. Huoni mtoto akipita wala akifanya nini. Watoto wote chezeni ndani, sijui nini ndani. Kwa sababu huku hata ukiwa unarudi nyumbani kwako hivi kwa mfano, unaweza ukashangaa tu gari linakufuatilia kwa nyuma. Umeshuka tu amekuwekea. Si mnaona kwenye YouTube huko, si mnaona? Watu wanatolewa kila siku, wanatolewa bunduki. Kila siku wanatolewa bunduki. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima watu wawe salama, kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawia. Mitaa imepoa sana, imetulia, huna pa kwenda. Unatamani kwenda hata huko chini ukazurura, lakini unaweza ukasimamishwa hata na polisi. Unazurura zurura nini? Una shughuli. Unaweza kumuona mtu anazurura zurura kindezi ndezi, lakini anazurura kwa akili. Unaweza ukazurura na mtu kumbe mwizi naye mkabaji. Yaani kila kitu shida. Kwa hiyo nyie vijana ambao mnahitaji kuja huku, Hamna shida, wewe njoo tu, lakini hali halisi ndio hii. Ukifikia kwa mtu labda maskani huko, yani hata ukifikia maskani labda ufikie katika mijumba mibovu ambayo yanaitwa machakani. Ukiwa na akili timamu ukapata sehemu nzuri ya kuishi, ndio unaishi nyumba ambazo hizi ndio nyumba za chini, lakini huko mjini mjini watu wanaishi kwenye mafleti. Umeona, kwenye yale magorofa. Kwa hiyo ukiwa unaishi nyumba za chini kama hivi, ndio kuna sehemu ambazo zinatengwa maalum nje ya mji. Sio kila sehemu eti kwa mfano kama yule jirani wa mbele pale ajenge gorofa, huyu sio ajenge nini, huyu sio hawataki. Hizi nyumba hizi ukinunua unanunua kama ilivyo, uruhusiwi kuvunja hapo chochote, uruhusiwi kubadilisha chochote. Yaani wewe ingia, weka makabati yako, kama yapo makabati ukutani sawa, kama hamna weka ya kwako. Renovate nyumba ya watu, iache vizuri. Yaani nyumba tunaokaa sisi hapa, baba mwenye nyumba yangu anatamani kila siku aivunje ajenge nyumba anayoitaka, lakini ndo haruhusiwi. Kwa sababu hata ukijenga kwa mfano kama una kiuwazi kwa nyuma kibanda, yani kama una eneo kwa nyuma ambalo kama sehemu ya kuchill, unaruhusiwa kujenga, lakini nyumba yani kijumba utakachokijenga kisipite paa la mbele. So eti jumba la mbele paa hiha, nyumba ya nyumba paa hiha, paa hizo roof zinatakiwa ziwe sawa. Umeona wenzetu roof zao wanavyozitengeneza, sio kama huko kwa wenzetu ukipita huko mitaa ya mbalimbali huko Simiyu, sio wapi wapi huko Mara huko, kuta nyumba ina kichuguu kirefu, yani nyumba paa chumba kingine, yani nyumba paa yake ni nani, ni chumba cha mtu mwingine yani. Huko London ni chumba kabisa kwa watu wanapanga huko UK London huko. Kwa hiyo tengeneza nyumba vizuri, weka nyumba kibati kidogo dogo, au malizi nafasi. Jenga nyumba paa hiha, paa kama kichuguu, paa kilima. Jamani msifanye hivyo. Jenge nyumba vizuri taratibu. Umeona fence vya wenzetu. So ukuta kule mtu kaeka fence kama la jela, fence futi 9. Ukitoka nje vumbi kila kona, huna hata pa kupita. Huko at least ukipita, ukikaa hivi kidogo bodaboda vuuu, ukikaa hivi kidogo mara sijui huyu kapita na jeneza kalibeba kichwani, huyu naye kapita, gari la polisi limepita chini kule. Huyu naye kapita mara sijui kabeba meza anauza vitu, yani unapita katikati ya barabara kama mwehu. Huko barabara inaheshimika. Ile gari zinazopita pale chini, spidi pale 120 pale chini unakanyaga, hamna tuta hapo. Kwa hiyo ukivuka vuka na akili yako timamu ikiwa imetimia, yani hadi chizi mwenyewe akitaka kuvuka hapo kwanza anafikiria, kwanza anakaa chini anawaza. Anapiga kabisa hesabu 2 mara 2 4, 3 mara 6 hii, yani safi. Afu ndo anavuka. Shuba yake ngemana timiti. Kwa hiyo ujenzi nao kidogo da tuzingatie. Yani tungekuwa na sisi ndo tuna watu wetu wanatupambania, kwa sababu hii nchi imepambaniwa na Mkaburu. Mkaburu ndo kaeka hii miundombinu na mpaka kesho yupo hapa. Kwa hiyo watafanya yote, ndio maana unasikia hao jamaa wanatuambia oh, foreigner nendeni makwenu, foreigner nendeni makwenu, lakini wanatuambia sisi watu weusi, lakini watu weupe hawagusi kabisa, wanajua shughuli yao. Maanake ukigusa mtu mweupe umegusa maisha yako. Ndo yale yale atarudi zamani, iyo manyimbo yao yelele mama ye ye. Unafanya masiara nini? Maanake wenyewe wanajua shughuli ya wazungu, ndio maana hawagusi. Ila sisi watu weusi kila siku tunaanza kuambia oh, nendeni kwenu, nendeni kwenu, msituchoshe, nendeni kwenu. Na wanawakomalia sana Zimbabwe. Ukimwona mbongo ndo kama vile mtu anakindwa, anauliwa, hapo mtu kaomboa ID tu labda. ID kamwambia bwana labda nimesahau nyumbani, oh basi tuoneshe bangi. Jamani mimi sina bangi, ndo shughuli zinapoanzia. Lakini da tumuombe Mungu bwana atupe mwisho mwema, kila siku nasema hivyo. Na vile vile watu wa Bongo tujifunze kujenga nyumba zetu vizuri. Unajenga nyumba imekaa ovyo ovyo. Yaani kwanza hizo nyumba ni siku nitakuja nitatengenezea video jinsi wanavyotengeneza nyumba zao wenzetu. Kuna nyumba zinawekwa kabisa isolation, yani nyumba inakuwa haina joto ndani. Nitakutengenezeni video moja hiyo, nitawaonyesha ndugu zangu, msiwaze wala nini. Asante sana, asante sana. Nimekuwa kama yule jamaa sasa kule juu Bloemfontein, asante sana. Asante sana kwa kuwa nami kwa dakika zote hizo. Nitakuwa naonyesha vitu tofauti tofauti kwa sababu naamini watu wanahitaji kujifunza kupitia sisi ambao kidogo tumetembea tembea na ambao tunaendelea kutembea. Lakini kwa mazingira ambayo kama hujawahi kuona mitaa ya watu wanavyoishi ndo kama hivi. Nimekaa hapa karibia dakika 10 nzima, kapita mtu mmoja tena katoka ndani, kaenda zake dukani.
Mara moja. Lakini ingekuwa kibongo bongo hapo, ungekuta tayari hapa pana magenge, pana bodaboda amepaki, si pana vitu gani, lakini hapa unaona watu wamepaki mipira yao tu na full time kuna walinzi yani, usipachukulie pako kimya hivi ukachukulia labda poa, pana walinzi ile mbaya, na kila nyumba hapa ina kamera, hamna nyumba ambayo haina kamera, zote zina kamera. Kwa hiyo tuendelee kusapoti ndugu zangu chaneli yangu hii mpya, lakini hivyo hivyo mdogo mdogo ndio mwendo. Asante sana, mpaka muda mwingine, na Mungu aendelee kuwa nawe kila wakati, kila siku, kila sekunde. Thank you.